Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi nitoe mchango wangu kwenye wizara hii ya Maliasili na Utalii. Awali ya yote nianze kwa kumpongeza sana kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna alivyoamua kutoa mwelekeo wa jinsi anavyotaka sekta hii ifanye kazi, lakini namna anavyotaka Watanzania wanufaike na sekta hii ya uhifadhi, lakini pamoja na utalii kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda nitakwenda haraka kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza, nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na timu yote ya wizara na taasisi zao zote kwa kupata imani ya Mheshimiwa Rais kuendelea kuongoza wizara hii. Mheshimiwa Waziri, nimesema nimpongeze kwa sababu yako mambo mawili nataka kumshauri yeye na wenzake kwenye wizara. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Waziri, nimekupongeza ili nikushauri, pamoja na kuwa waziri wa wizara hii. Wizara hii ni muhimu, taasisi za uhifadhi zinafanya kazi kubwa na kazi nzuri. Ninakuomba usiwe waziri tu, ukawe baba na ukawe mlezi wa wizara hii, ukawe baba na ukawe mlezi wa watumishi wa sekta na taasisi zote zinazosimamiwa na wizara yako. Lakini jambo la pili nataka kushauri Mheshimiwa Spika, nataka kushauri Mheshimiwa Waziri, kwa miaka kadhaa tumekuwa na changamoto kidogo kwenye wizara hii. Kila ukija uongozi anakuja mambo mapya, yanakuja kauli mpya, inakuja mikakati mipya. Ninakuomba kwenye awamu yako uache alama, katengeneze mifumo ya uhakika itakaweza kufanya kazi kwenye wizara hii, hasa kwenye eneo la sekta ya utalii, ili utalii uweze kufanya vizuri na ulete matokeo kwa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, jambo la pili nataka kulizungumza ni kuhusu wanyama wakali na waharibifu. Mheshimiwa Spika, changamoto hii ni kubwa sana na iko kwenye maeneo mengi. Ni changamoto ambayo inawatesa na kuwaumiza sana wananchi wetu. Malalamiko na manunguniko ya wananchi yamekuwa makubwa. Ukienda Korogwe zaidi ya kata 8, tembo wanaharibu mazao ya wananchi, tembo wanaua, tembo wanaharibu mali za watu wetu. Mheshimiwa Spika, natambua, nathamini na kupongeza juhudi kubwa inayofanywa na serikali. Imefanyika kazi kubwa sana kuanzisha vituo vya askari, kuongeza askari wa doria, kununua magari, kununua pikipiki, lakini kubwa sana ni utayari wa serikali kuendelea kulipa kifuta machozi kwa wananchi wetu. Mambo haya ni makubwa sana. Pamoja na mambo haya ambayo serikali imefanya, bado tatizo hili ni kubwa. Mheshimiwa Spika, lazima kama nchi na serikali mjue yako mambo lazima tuendelee kuyafanya. Jambo la kwanza ni shauri, Mheshimiwa Spika, wizara hii iwe serious kwenye shughuli ya kuongoa shoroba zetu ili mapitio ya wanyama yaweze kutambulika vizuri na wasilete madhara kwa watu wetu. Lakini Mheshimiwa Spika, jambo la pili, tujifunze kwenye nchi nyingine teknolojia mbalimbali za namna ya kukabiliana na hali hii ili tuwasaidie wananchi wafanye kazi zao kwa amani. Na jambo la tatu, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri amesema moja ya changamoto na sababu kubwa ya changamoto hii ni ongezeko kubwa la watu, ni ongezeko kubwa la shughuli za kibinadamu. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa taarifa za sensa mwaka 2022 tulikuwa na watu milioni 44, na ukiangalia idadi ya watu mwaka 2022 ukiwanisha na sensa ya mwisho 2002 nyuma yake ongezeko lilikuwa ni la asilimia 2.7. Sensa ya mwaka 2022 tumefika Watanzania milioni 61,741,000, na wastani wa ongezeko la watu kwa mwaka kwa mujibu wa taarifa za sensa ni asilimia 3.2. Mheshimiwa Spika, ongezeko hili sio dogo. Unaweza kutumia ongezeko hili kuvuta picha ya miaka 10 inayokuja hali itakuwaje, miaka 20 inayokuja hali itakuwaje. Tukiendelea kupiga kelele hapa bila kuweka mikakati madhubuti hatuwezi kumaliza jambo hili. Niiombe serikali, Wizara ya Ardhi, Wizara ya Maliasili na Utalii, Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Mifugo, Wizara ya Kilimo, tukae pamoja tuweke mpango wa kupanga nchi hii. Haiwezekani tukalima kila mahali, haiwezekani tukachunga kila mahali, haiwezekani tukajenga kila mahali. Lazima tuje na mkakati wa kitaifa wa kupanga nchi yetu ili mambo haya yaweze kwenda vizuri. Mheshimiwa Spika, eneo la mwisho nataka kuchangia siku ya leo ni zoezi la kuhamisha watu kwa hiari kutoka kwenye hifadhi eneo la Ngorongoro. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru umelisema vizuri kwenye hotuba yako na umetoa kauli, umetoa tamko kwamba halijasitishwa na hakuna mabadiliko yoyote. Ninakushukuru sana na napongeza sana kwa jambo hili. Lakini Mheshimiwa Spika, mpaka mwezi Novemba mwaka 2022 Na kwa taarifa ya kamati tumesema kaya ambazo zilikuwa zimeshahama ni kaya 489, watu 2629 na mifugo 14,000. Lakini tunapozungumza tangu wakati huo wa Novemba tayari kuna kaya 1524 zimejiandikisha na ziko tayari kuhama, ambazo hizi kaya zina watu 8715. Hizi kaya zina mifugo 32,842. Pamoja na tamko ambalo umelitoa Mheshimiwa Waziri, na nafurahi kwamba nachangia wakati Waziri Mkuu, mtendaji mkuu wa shughuli za serikali, akiwa ndani ya ukumbi huu. Mheshimiwa Waziri, unasema jambo hili halijasimama na hakuna mabadiliko, lakini tangu tumemaliza awamu ya kwanza ya kuhamisha watu kutoka Ngorongoro ni miezi 6. Mlikuja kwenye kamati mwezi wa pili na mwezi wa tatu mkasema mna mipango ya kutafuta fedha. Tumekaa miezi 6, fedha hazijapatikana. Kwa nini zoezi hili haliendelei? Sawa, umetuambia kwamba jambo hili lipo na halijabadilika, lakini haiwezekani kwa zoezi kubwa, kwa zoezi muhimu kama hili ambalo bunge hili tulilibariki, nchi hii imelikubali, linakwenda kuiokoa na kuinusuru eneo la hifadhi ya Ngorongoro, tukakaa miezi 6 tunasubiri. Tunasubiri nini miezi 6? Wananchi wale zaidi ya hizi kaya zaidi ya 1000 ziko tayari zinasubiri. Zinasubiri kwa muda gani? Inawezekana likawa jambo hili sio la maliasili peke yake. Nimesema nimefurahi kwa sababu waziri mkuu yupo. Tunapokwenda kuhitimisha bajeti hii ya maliasili, serikali tuambie, pamoja na kauli kwamba kazi hii inaendelea na jambo hili halijabadilika, mtuambie tumekwama wapi? Ni kwani jambo hili haliendi mbele? Na Mheshimiwa Spika, athari ya jambo hili ni kwamba likipoa yanaanza mambo mengine ya ajabu ajabu. Mmeona watu wamekwenda mpaka Ulaya, wameenda kuanza kushtaki, wameanza kulalamika, tunarudishwa nyuma. Inawezekana labda huko serikali kuna mtu anataka kuhujumu hili zoezi. Kama hakuna mtu anataka kuhujumu zoezi la kuhamisha watu Ngorongoro, tukiwa tunahitimisha bajeti hii, wizara, serikali kwa ujumla, mtuambie. Msituambie tu maneno kama zoezi linaendelea, mtuambie mmefika wapi, kama kuna changamoto ni nini. Tunataka kuona zoezi hili likikamilika ili tuendelee na hatua nyingine za mbele. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, ninakushukuru sana, naunga mkono hoja.